So asubuhi ya leo ningetamani tutamani kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Bas, just be right with God. Hiyo ndio tunaitaka righteousness. The favor of God can locate you wherever you are. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Favor of God inalocate watu kwa sababu kibali kinatoka kwa Mungu. Anaachilia kibali kwa watu wale wanaompenda. People who love God can walk with favor. Tuliongea Psalms 5:12. Lord, you bless the righteous with favor. Mungu atabariki mwenye haki na kibali. Amen. So si mtu ambaye ni mkatili, si mwenye dhambi, hapana, ni mwenye haki. Sema mwenye haki. Mwenye haki kibali cha Mungu kitamlocate. Ndio Daudi alisema, Lord, you bless the righteous with favor and you surround him the favor of God like a shield. Ati kibali cha Mungu kitamzunguka kama ngao. So asubuhi ya leo nataka tuangalie mambo kadhaa, how to walk in divine favor. Venye unaweza tembea na kibali cha Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu kila wakati tunasema Mungu na nataka kibali, lakini kibali cha Mungu kina condition. Uhusiano wako na ushirika wako na Mungu lazima ukuwe sawa. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio tutaona the first service, mambo kadhaa kama muda utaturuhusu, how to walk in divine favor. Now, nilisema divine favor is God's gracious kindness, approval and blessing upon person's life. Divine favor ama kibali cha Mungu ni kupata neema na rehema mbele za Mungu, na nikasema ya kwamba ni kutembea na baraka za Mungu katika maisha yako, na kibali cha Mungu ndio kinaleta tofauti kwenye maisha, kwa sababu kibali cha Mungu huondoa kung'ang'ana. Amen. The favor of God can remove straining and a lot of struggle in people's life. Hiyo tu ndio inaweza fanya maisha ya mwanadamu kuwa tofauti. Praise the name of the Lord. So watu wa Mungu ama wanawake na wanaume waliotembea na kibali cha Mungu walikuwa na opportunity ama nafasi nzuri ya kuwa na ulinzi na kuwa na promotion ama kuinuliwa na baraka nyingi ambazo iliambatana na kibali cha Mungu. So ukitembea na kibali, kuna mambo haitakusumbua. Amen. Kuna mambo haitakusumbua, hauta struggle kufanya mambo. Na hiyo ndio tunaomba katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kiwe juu yetu kwa jina la Yesu. Simseme amen. Na ningetaka tusome katika kitabu cha Proverbs 8:35. Mistari miwili, 35 and 36. Proverbs. Taangalia hiyo neno Proverbs 8. Taona nafasi ya kwanza, tunaweza tembeaje na kibali cha Bwana kwenye maisha. Proverbs 8 verse number 35 and 36. Ehe. Wow, that is very encouraging. Proverbs 8:35 inasema, for those who find me find life and receive favor from the Lord. Amen. Hata usiende verse 36, wacha kwanza tukalia hapo kidogo. For those who find me find life and receive favor from the Lord. Ambao wamenipata wamepata uzima na wamepata kibali kutoka kwa Mungu. So kibali ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu na ni watu wale wako ndani ya Yesu wanaweza pata kibali. Praise the name of the Lord. So watu ambao hawajaokoka hawawezi sema wamepata kibali. Watu ambao wanaishi kwa njia ambazo si sawa na mapenzi ya Mungu, they don't Favor. Huyu ni Solomon na aliandika hii kitabu akiwa miaka yake ya ubarubari, akiwa kijana. Praise the name of the Lord. Na alikuwa very rich man. By the way, this man was very rich. Na alikuwa na hekima mingi. Na anasema ya kwamba anayenipata sasa ni Mungu anaongea na Solomon. Wale wamenipata wamepata uzima. Amen. Kwa hivyo wale wamepata Yesu wamepata uzima, na baada ya kupata uzima wamepata kibali kutoka kwa Mungu. So kibali kinatoka kwa Mungu, na zaidi ya uzima, hawa watu maisha yao iko ndani ya Yesu. Can I hear amen? So if you want to walk in divine favor, walk in righteousness. Tembea katika haki, kama vile nimesema previously, kama unataka kutembea na kibali kwa biashara, kwa maisha, kwa kazi, kwa kazi zako, kwa shughuli zako, kwa huduma, tembea katika haki. That is number one. How to walk in divine favor. You must walk in righteousness. Kwa sababu wale wamepata Mungu wamepata kibali na uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio tu inaleta tofauti katika maisha ya mwanadamu. So kama ungetaka kutembea na kibali cha Mungu, lazima utembee na haki. Lazima ndani yako kusikuwe na dhambi. Uchunge sana mambo ambayo inaweza mkasirisha Mungu. Amen. Are we together? For those who find me, find life. Wale wamepata Mungu, wamepata uzima. Si uzima tu wa maisha haya, uzima wa maisha ijayo, the life to come. Kwa sababu maisha haya ni mafupi. Kama Mungu atakuruhusu kuishi miaka 100, wewe umebarikiwa. Lakini it's not about this life, it's about the life to come. Praise the name of the Lord. Maisha mazuri ya baadaye ile itatengenezwa na maisha ya leo. Maisha yajayo yanatengenezwa na maisha ya leo. Vile utaishi leo, it is the determinant factor vile utaishi maisha yako ya baadaye. Niseme hivyo. Na that's why ni vizuri kuishi maisha mazuri sasa, si kwa sababu pastor anakuangalia, si kwa sababu bishop anakuona, si kwa sababu jirani atakuangalia. Hapana, kwa sababu unataka ushirika wako na Mungu ukuwe sawa na uendelee kupata uzima ya kibali. Amen. Kuna watu wanakujaga sana kanisani, they are very holy, lakini wakigonga ile mlango after Sunday, katikati ya wiki huwezi wajua ni mikora, ni watu wakatili, wanaishi vile wanataka, hawezi pata kibali. Sema amen. They cannot get favor from the Lord, kwa sababu tumesema kibali kinatoka kwa Mungu, na anayepata Mungu ambaye ana ushirika mzuri na Mungu amepata uzima, life, amepata uzima na amepata kibali kutoka kwa Mungu. Sema amen. So if you want to walk in divine favor, you must walk in righteousness. Tembea katika haki. Kutembea katika haki ni kufanya mambo ya haki, njia zako zikuwe sawa. Amen. Sunday ikuwe sawa na Monday. Can I hear amen? Monday ikuwe sawa na Wednesday. Na Tuesday ikuwe sawa na Saturday. Siku zote za maisha yako ikuwe ya kwamba hakuna kitu unaweza shukiwa. You are blameless. Amen. Ipungieni mkono kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu kuwapata Sunday they are very holy, lakini during the week hata ukiwasalimia hawezi salimika. Praise the Lord. Wanasema sivyo, kwa sababu njia zao haziko sawa. Ukimpata katika biashara town, umsalimie praise the Lord, anasema "Ah, hapana, sio mimi, labda umenikosanisha na mtu mwingine." Situsema amen. Haya ndiyo mambo yale inazuia Mungu kutembea na wewe.
Mkora. Halo, halo, Bwana asifiwe. Waliokuajiri wanaweza kukushuku ya kwamba wewe ni mwizi, wewe ni mkora, kwa sababu wewe tumeajiriwa kazi. Can they testify that you are right with God? Unaweza aminiwa pesa na zikae hapo na usichukue, ama uchukue urudishie mwenyewe, ama utasema ni kuangukia. Matendo ya haki ndiyo inatetea mtu kupata kibali. Sijui kama mnashika hii. Matendo ya haki ndiyo inatetea mtu kupata kibali. Nirudia tena, matendo ya haki ndiyo inatetea mtu kupata kibali. Siku moja nilikuwa naishi Ngara. Some years ago, I was in high school, I remember. Na siku moja nikaenda kununua mafuta ya taa na kibuyu ya 5 liters. We were living with my dad. Akaniambia pesa, akaniambia nenda ununue mafuta ya taa. Tulikuwa tunanunua mafuta ya taa. Those days hakukuwa na sana gas, tulikuwa tunatumia stove. So nikaenda kununua mafuta ya taa kibuyu ya 5 liters kwa petrol station. Iko pale Ngara inaitwa Shell petrol station. Wale wame pale pale toka Kariakoo hapo around there. So nikatoka Ngara nikawalk nikaenda kununua mafuta. Niliponunua mafuta nikapeana pesa ya 5 liter, kibuyu ikajaa, nikaenda, lakini kugundua nikarudishiwa pesa mingi kuliko zile nilikuwa nimepeana, nikapewa, nikarudishiwa na nikaongezewa zingine. Halo, Bwana asifiwe. Kama ni wewe ungesema ni kuangukia. Nilipofika kwa nyumba nikagundua amenirudishia pesa mingi zile nilimpea na pia zile zingine akaniongezea juu. Kwa hivyo ni kama mafuta amenipea free na akaniongeza pesa. Bwana asifiwe. Nilipofika kwa nyumba nikagundua niko na pesa mingi kuliko zile nilikuwa nafaa kurudishiwa. Nikaweka mafuta, nikachukua hatua, nikarudi tena kwa petrol station. Wengine wanasema ni mfara, jinga, nimetanuka. Nikakuta yule jamaa ambaye aliniuzia mafuta, nikamwambia nilinunua mafuta, ilikuwa I think sijui kama kibuyu ilikuwa inajazwa na 200 ama 300, siwezi kumbuka, lakini nikamwambia ulinirudishia pesa mingi kuliko zile nilikuwa nikupee. Huyo jamaa alishtuka, akaniuliza, kwani wewe umeokoka? Najua hiyo ndio swali ya kwanza. Nikamwambia yeye, na that's why siwezi enda na pesa yako. Na najua angekatwa tu. Amen. Amen. Hebu uliza mtu, wewe ungefanya kama ni wewe ungefanya nini? Ungesema na economy hii ya Kasuku. Niangukia. Hebu ambia jirani yako, tenda matendo ya haki. Kibali cha Mungu kinafuata mwenye haki. Walk in righteousness. Righteousness kumaanisha uwe mwenye haki. Hata ukienda kununua kitu, hata ukienda kufanya biashara, ukitembea, hata kwa matatu, hata kwa train, hata kwa basi. Na wakati tulikuwa tunapanda KBS, zile zilikuwa zinasimama na watu wale walio kwa mlango ni wengi kuliko wale wako ndani. Gen Z hawajui hiyo. Amen. Those days of KBS, Baba Frank ulipata wakati tulikuwa tunasimama kwa mlango mpaka basi inainama pande hii. Watu wale wako kwa mlango ni wengi, mpaka kondakta hawezi wafikia. Basi ikisimama wanashuka, basi ikianza kusonga wanapanda, hawalipi, wanafika mpaka Kariobangi bila kulipa.
Wanainama, fare inapita. Kondakta, unajua kondakta alikuwa mmoja na alikuwa anatoka kule mbele anazunguka nyuma na ile mashini yake akilipisha watu wale wako kwa katikati wamesimama, na wakisimama ndio walikuwa wengi kuliko watu wa kukaa. Basi ilikuwa inabeba kama watu 100, wale wamekaa na wale wamesimama, wale wako kwa mlango ya mbele na ya nyuma, wote ni wengi, wamehana, wameshika chuma, wanaenda bure bila kulipa mpaka Dandora. Semeni amen. Hebu uliza mtu kama wewe ni mwenye haki ikifika kwa pesa. Bwana asifiwe. For those who find me find life and receive favor from the Lord. Those who walk right. Praise the name of the Lord. Hebu tuingie verse 36. Our media team, tusikie vile inasema. Lakini that was our key verse. For those who fail to find me harm themselves. All who hate me love death. Hata hii amen. Wale wamekosa kumpata Mungu na haki yake wanajiumiza wenyewe. Haleluya! Na wale wote wanamchukia Mungu wanapenda kifo. Can I get amen? Now, unajua tunaambia watu waokoke wanakataa. Tunaambia watu wakuje kanisa wanakataa. Lakini do you know, kwa ajili hawajapata kibali na uhai maishani mwao, wanajiumiza wenyewe. Amen. Na kwa sababu wanamchukia Mungu, Biblia inasema ya kwamba wanapenda kifo. Sema amen. Those who love, who hate God, those who fail to find life, ambayo imeongea katika verse 35, wakikosa kupata uzima na wakikosa kupata kibali, wanajiumiza wenyewe. Na wote ambao wanamchukia Mungu wanapenda kifo, they love death. Wengine wanasema wangetaka kuishi maisha, wengine wangesema wangetaka kuishi maisha mazuri ya baraka, lakini yeyote ambaye anamchukia Mungu hajaokoka anapenda kifo na anajiumiza mwenyewe. Tuseme amen. Sema amen. Kwa hivyo lazima njia zako zikuwe sawa kama unataka kupata kibali. Sema amen. We must love God and hate what is evil. Huwezi sema umeokoka na bado njia zako ni mbaya. Huwezi kaa kanisani K.A.G Baraka na bado unasema umeokoka na wewe si mwenye haki. Katikati ya wiki unafanya mambo yako na vituko. Yeyote anayechukia Mungu anajihamu mwenyewe na anapenda kifo, lakini anayempenda Mungu amechagua uzima na amepata kibali kutoka kwa Mungu. So kama unataka kuishi katika maisha ya kibali, ni upende Mungu na upende matendo yake. Just love God. Live a holy life. Njia pili ilipasua fisi. Fisi alisikia kuna nyama inanuka hapo mbele. Tuseme amen. Hiyo ni msemo na imesemwa kutoka wakati tulizaliwa. Fisi akasikia kuna nyama, akafika kwa barabara, anaponusa kwa harufu anasikia kuna nyama iko hapa, lakini hajui ni kwa hii njia ama ni kwa hii njia. Amen. Akaamua ili nisikose, kwa sababu fisi ni mnyama wa tamaa, ili nisikose nyama, nitaenda na njia zote mbili, na njia zote mbili zilikuwa zimeenda opposite direction. Fisi akasema sitamiss hii njia na hii, I will take both, kwa sababu nyama inaweza kuwa kwa hii njia ama kwa hii. Msemo unasema alipoendelea alifanya Ya kwamba una participate hata katika mambo tunafanya. Hiyo ndio inaitwa ushirika. Tuko na harambee, usihibernate, usichomoke, wacha tukuone na tujulikane vizuri. Matendo ya haki, semeni matendo ya haki ni kufanya vile tunafanya na kuparticipate katika huduma na kazi ya Mungu. Walk in righteousness. If you want to walk in favor, walk in righteousness. Amen. You will enjoy the kindness of God. Hauta hibernate wakati kazi ya Mungu inaendelea. You will participate kwa sababu kutafuta matendo ya haki ni matendo, si vitu, ni matendo. Sema amen. Matendo ya haki. Wanaopata Mungu wamepata uzima na wamepata kibali kutoka kwa Mungu. Can I get amen? Kwa hiyo kama unataka kutembea katika neema na kibali cha Mungu, lazima uchague kutembea na haki. Mambo ya uongo uachane nayo. Mambo ya fitina uachane nayo. Mambo ya ambayo haimpendezi Mungu uachane nayo. Can I hear amen? Number two, humility attracts God's favor. Kunyenyekea kunavutia kibali cha Mungu. Kuna watu ambao si wanyenyekevu. So kama unataka kusikia na kupokea kibali kutoka kwa Mungu, lazima uishi maisha ya kunyenyekea. God resists the proud, but give grace to the humble. James 4:6. Tunaweza pewa hiyo. Nitakimbia kidogo juu ya muda ili niseme kama tano ambazo ziko hapa mbele in the first service. Can I hear a better amen? Watu wale wanapenda kuishi katika kibali na neema ya kibali lazima wanyenyekee. But he gives us more grace. That is why scripture says God opposes the proud but shows favor to the humble. He shows favor, anaonyesha kibali kwa watu ambao ni wanyenyekevu. Hauwezi ishi maisha ya kujiinua, maisha ya maringo, maisha ya kiburi na upate kibali. Kibali kinaondolewa na kiburi. Kiburi na kibali haziwezi kaa kwa chombo moja. Hata kama ni kutumikia Mungu, tumikia Mungu kwa unyenyekevu. Mtu ambaye anaweza kosolewa, mtu ambaye anaweza ambiwa hiyo unafanya si poa, na akubali kutii. Watu ambao wako na kibali, kiburi, hawezi kosolewa. They cannot be corrected. They know everything. They understand everything. Amen. But the Bible says, but he gives us more grace. That is why scripture says, God opposes the proud, but shows favor to the humble. Mungu anachukia kiburi, lakini anapea wenye kunyenyekea kibali chake. Kama unataka kuishi na kibali, nyenyekea. Sema amen. Sema amen. So if you want to attract God's favor and to walk in the favor of God in your life, you must live a humble life. Na humble life si kutembea hivi. Unajua watu wanafikiria ati kutembea ukiwa mnyenyekevu ni kutembea hivi. Eh? Ati kutembea kama ati ukiingia kanisa unashikanisha mikono hivi. Hapana, hiyo si kunyenyekea. Kunyenyekea ni maisha yako yote. Sema amen. Kunyenyekea is the whole of your life. Ya kwamba you can be corrected and hear correction. Praise the name of the Lord. Unaweza ambiwa kitu na useme ndio pastor, nimetii. Mzazi wako anaweza kuambia hiyo je unapitia si poa, na ukubali. Sema amen. Kanisa, uko na roho kubwa ya kunyenyekea mbele za Mungu unapofanya kazi, kwa sababu Mungu anachukia watu wenye kiburi. God opposes the proud. Na watu ambao hawataenda mbali ni watu wenye kiburi. Can I hear amen? Lakini watu ambao wangetaka kutembea na kibali cha Bwana lazima wakuwa wanyenyekevu Waweke kiburi mbali na wao. Anapea watu neema nyingi. That's why Biblia inasema anachukia wenye kiburi, lakini anapea wenye kunyenyekea kibali. Si Mungu atupe kibali kwa jina la Yesu, na atupe roho ya kunyenyekea, kwa sababu hakuna kitu kinafurahisha Mungu kama mtu aliye na roho ya kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi walinyenyekea, Mungu aliwainua. Na lazima unyenyekee ili uinuliwe. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu ameanza mahali alipo, alianza mahali. Sema amen. Na huwezi anza kupanda mti kutoka juu, mti unapandwa kutoka chini. Hata huduma kama hii imegharimu maisha, imegharimu pesa, imegharimu sacrifice ifike hapo. Sema amen. Kuna mtu anaweza kuja tu atamani kanisa la K.A.G Baraka. Very smart. Hata kama hakuna na watu wengi, lakini tumefanya a lot. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna sacrifice, kuna kunyenyekea kumefanyika kwa hii kanisa ifike hapo. A lot of things. Maombi, revivals, pesa, kesha, kujifunga, kujinyima. Amen. Mungu anainua watu kutoka chini mpaka juu, si kutoka juu mpaka chini, ni kutoka chini kupanda juu. Watu wenye kiburi hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Lakini kama unataka kuishi in divine favor, you must stay humble. Amen. Na waombea neema ya kunyenyekea kwa jina la Yesu. Kama ungetamani kupata kibali, nyenyekea. Don't be proud. Don't be proud. Mary ambaye alikuwa ni mamake Yesu alipata kibali kwa sababu ya kunyenyekea. Alikuwa virgin kama wanawake wengine, na siku zake pia kulikuwa na wanawake ambao walikuwa mabikira, si yeye tu. Hello. Hello. Not only Mary was virgin. Si kulikuwa na wanawake wengine? Si kulikuwa na wanawake wengine bikira? Kwani ni Mariamu tu? Lakini Biblia inasema malaika anakuja anamwambia, wewe mwanamke umepata kibali zaidi ya wanawake wote. Umepata kibali. She was a humble woman. Alikuwa mnyenyekevu. Praise the Lord. Amen. And then number 3, be faithful in little things. Kuwa, sorry. Number 3. Number 3. Wacha tuangalie tu hiyo. Be faithful in little things. Kuwa mwaminifu na vitu vidogo. Bwana asifiwe. Kama ungetaka kupata kibali cha Mungu, kuwa mwaminifu na vitu vidogo zile uko nazo. Hapa ndio sasa changamoto ya maisha iko. Praise the name of the Lord. Watu wengi si waaminifu na vitu vidogo, wanangojea wakati watapata millions ndio watakuwa waaminifu. Amen. Wengine ni mikora, wengine wananyang'anya Mungu na wananyorosha Mungu, hata katika fungu za kumi hawatoi. Amen. Hii unajua haina imani sana, lakini ni ukweli na ni neno la Mungu. Be faithful in little things. Kama unataka kutembea na kibali cha Mungu, kuwa mwaminifu na vitu vidogo. Hizi vitu vidogo ndio zitakufungulia mlango kwa vitu kubwa. Kuwa mwaminifu na fungu ya kumi utafungulia mlango wa baraka nyingi kwenye maisha. Sema amen. Luke 16:10 inasema, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Aha, tupe hiyo watu wa media. Luke 16:10. Anayeaminika kwa vitu vidogo, hata akipewa vingi atakuwa mwaminifu. Niseme amen. So nataka Anamwambia Mungu, hata hii kidogo umenipea mimi bado ni mwaminifu, na anatoa fungu yake ya kumi, hamwibii Mungu. Akitengenezewa mlango wa baraka nyingi, bado atakuwa mwaminifu. Whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Haya ni maneno ya Yesu, si ya mwanadamu, ni ya nani? Maneno ya Yesu. Ati kama huwezi aminika na hiyo shilingi 10, kama huwezi aminika na hiyo 1,000 ambayo unapata kila siku ama kila mwezi, utolee Mungu 100 kama tithe, hata wakati utapata 20,000 na 100,000 bado hautakuwa mwaminifu. Huyo ni Yesu alisema. Anaiya amen. So kama ungetaka kutembea na kibali, lazima ukuwe mwaminifu na vitu vidogo. You start there from the scratch. Can I hear you? Na sasa hapa ndio sasa shida iko, kwa sababu bado tunataka kibali cha Mungu na sisi ni waizi hata wa fungu la kumi. Hatuaminiki, roho zetu bado zimekauka, hata sadaka kutoa ni shida, na bado tunasema tunampenda Yesu. Can I hear amen? Unang'ang'ana hata kutoa sadaka ya ile pesa Mungu amekupea wiki mzima, na ile mwezi umepata, hata bado ni shida kutolea Mungu hiyo fungu la kumi, na bado unataka kibali. Yesu alisema atakayeaminika kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa kingi, na kama wewe si mwaminifu na kidogo, hautakuwa mwaminifu hata ukipewa 100,000. Utasema hii siwezi toa, kwa sababu roho yako imekuwa na ugumu kutoka kitambo. Wakati ulikuwa na kidogo, bado haukuwa mwaminifu. So kama unataka kutembea katika kibali, be faithful in little things. Anza sasa. Nimesema anza sasa. You must start right now. You start as early as yesterday. You start as early as last year. Kuwa mwaminifu. Hiyo ndio gate ya kibali. Siseme amen. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Kama unataka kupata kibali, aminika na hizo vitu vidogo. Praise the name of the Lord. Na Mungu atakupa promotion kwa hiyo kidogo, aone umekuwa mwaminifu na kanisa la watu wawili. Amen. Umekuwa mwaminifu na watu 10, umekuwa mwaminifu na watu 20, umekuwa mwaminifu na mshahara wa shilingi 3,000. Kuna wakati nilikuwa napata mshahara wa 3,000. Amen. Na nikajifundisha kuwa mwaminifu, kutoleaga Mungu tithe ya 300 every month. I was very keen about it. 3,000 shillings. Una shughuli za maisha, hata pesa haitoshi. But I told God, I'll be faithful with 300 shillings. Amen. Amen. Labda hiyo ndio sababu Mungu amenifikisha mahali niko leo. And I don't know. Hebu ulize jirani yako, are you faithful in tithing? Muulize ukimwangalia kwa uso. Muulize, are you faithful in tithing? Pesa za hii mwezi nilitolea tithe. Pesa za last month nilitolea tithe ama ulikula? Pesa za hii mwaka yote kutoka Januari na bado unasema Mungu nipe kibali. Kama wewe si mwaminifu na vitu vidogo, hautapata kibali kutoka kwa Mungu. Si useme amen. Si useme amen. Lazima tukue waaminifu na vitu vidogo. Kama unataka vitu vikubwa, vitazaliwa na vitu vidogo. Mti unazaliwa na mbegu. Mahindi gunia 300,000 inazaliwa na mbegu moja. Is it true? Mbegu moja inazaa mahindi mingi. One seed is multiplied by God to bring a harvest. Na inajaza store. Kama hautakuwa mwaminifu na hiyo mbegu moja Mungu amekuaminia, hata wakati utakuwa milionea bado utakuwa mwizi, na Mungu atakuona kama mwizi tu.
Amen haikuwagi, lakini lazima tuongee kuhusu. Amen. Yesu aliongea kuhusu pesa zaidi kuliko vile aliongea kuhusu ufalme wa Mungu. Jesus Christ taught more about money more than the way he taught about the kingdom of God. Katika huduma yake ya miezi 3. Na yeye alisema kama huwezi aminiwa, Bwana asifiwe. Kama huwezi aminiwa na nyumba ya mtu ya single room, hata nyumba ya double room hauwezi kuwa mwaminifu. Hata ukipewa 3 bedroom ama 5 ama 10, you cannot be faithful. Uaminifu unaanzaga right from the scratch. Nami nasema nionyeshe mtu ambaye ni mwaminifu na fungu la kumi, nami nitakuonyesha mtu ambaye ataweza aminiwa pesa mingi. Hiyo nimesikia amen. Nionyeshe mtu ambaye ana struggle kutolea Mungu fungu la kumi katika chochote kilicho kidogo, na nitakuonyesha mtu ambaye atainuliwa maisha yake yote. Sema amen. Hata kuwa na kung'ang'ana, atakapopewa 100,000, hata kama 500,000, bado atasema 50,000 ni za Mungu na hakuna debate. Lakini kama 5,000 na 10,000 inakutishana kutoa, nawe kibali cha Mungu ukubali kuisemea barabara. Tuseme amen. Kwa sababu tunaongea kuhusu kibali, lakini kuna condition. God will bless the righteous with favor. Mungu atabariki mwenye haki na kibali. Tuseme amen. Si mkatili, si muongo, si msherati, si mtu ambaye anafanya vibaya, si mwizi, ni mtu mwenye haki. So be faithful in little things. Can I get amen? Be faithful. Kama tungetaka Bwana atupromote, you must be faithful from where you are. Bwana asifiwe. Can you give us Proverbs 28:20? Alafu tutoke hapo. In the next 10 minutes nitakuwa nimemaliza the other 3 points, sababu najua tutabarikiwa. Proverbs 28:20. Give us. Tusome kwa pamoja na kwa sauti 1 2 3. Si tusome kwa sauti kubwa 1 2 3. Turudie tena. But one eager to get will not go unpunished. Bado huyu ni Solomon ambaye alikuwa mtu mwenye pesa na mali. Anasema mtu mwaminifu atabarikiwa. Mtu mwizi anayemwibia Mungu fungu ya kumi, anayekopa na halipi, mtu a faithful person will be richly blessed. Atabarikiwa hata zaidi. Na ambaye anatamani kuwa tajiri haraka anaingia kwa mtego. Shida kubwa ya watu ni kutamani kuwa matajiri, na ukitamani kuwa tajiri haraka utaingia kwa majaribu ya wash wash, ya kukoni watu. Amen. Ya hizi pesa za kuwekelea zinaitwaje? Unazijua zinaitwaje? Jameni, zinaitwa ni nani anafanya betting kwa hii kanisa? Inua mkono. Anybody ambaye anafanya betting? By the way, betting is ungodly. It is a demon. It is not biblical. Hiyo haina amen.
Amesema nitabariki kazi ya mikono yako, si betting, si kuwekelea. Hapana, that is ungodly. Hiyo haina amen. Na mimi sikuambii uendelee, na kuambia wacha, kwa sababu siku moja utachomeka na zote ziishe. Nimesemea kwa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaenda kuwekelea karata huko town. Kuna vijana wanakuwa mahali wamezungukiwa na watu. Hebu jaribu siku moja kwenda kuwekelea 200, itaenda yote. Sikutishii, nakwambia ukweli. Utadanganywa tu mara ya kwanza, wekelea mara ya pili, ukule mara ya tatu, utaenda nyumbani bila pesa. Niulize, nitakujibu. Pungieni mkono. That is ungodly and betting is a demon. Ni pepo imewekwa kwa watu wawekelee pesa, waache kufanya kazi ile Mungu alisema atakayefanya kazi atabarikiwa. Hawa ni watu ambao wanataka kuwa matajiri haraka, na that is not the plan of God. Mungu hakuleta betting watu wa Mungu wawekelee. Hiyo ni mpango wa shetani. Nakuambia hivyo kama mchungaji wako nikusaidie. Kama unafanya betting kutoka leo, wacha. A faithful person will be richly blessed. Mtu ambaye ni mwaminifu kwa mambo yake anafanya atabarikiwa na atakuwa tajiri. Sema amen. Kwa hivyo kama unataka kupata kibali, kuwa mwaminifu na vitu vidogo. Kuwa mwaminifu na hiyo pesa kidogo. Kuwa mwaminifu na kutolea Mungu. Kuwa mwaminifu na hiyo kazi unafanyia Mungu. Kuwa mwaminifu na hiyo kazi ambayo unafanya asubuhi. Be consistent. Amka mapema kwa hiyo biashara, enda uifanye kwa bidii. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Sema amen. Lakini ukisema mimi nitakaa tu nyumbani, ni betting. Inaitwa bahati nasibu. Mungu wetu si wa bahati, Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Si useme amen. Mungu si Mungu wa bahati, ni Mungu. So sisi hatuendagi na bahati, tunaendaga na baraka. Can I hear amen? Kwa hivyo kama unataka kupata kibali, kuwa mwaminifu. Ambia jirani yako kuwa mwaminifu. Kwa hivyo wanaompiga Mungu chenga ni wengi na bado wanataka kibali. When was the last time ulitoa fungu la kumi? Tuko Mei sasa. Can I hear amen? Si tuko Mei? We are in May. When was the last time you gave tithe, holy tithe, full tithe? Si 1,000 ama mbili ama tatu ama 10, kulingana na mshahara wako. Be faithful in little things. Can I get a better amen? Then number 5, honor God generously. Mheshimu Mungu kabisa. Mungu anapenda heshima na Mungu anademand heshima. Na aliuliza Israeli kwenye kitabu cha Malaki, kama mimi ni baba wenu, wapi heshima yangu? Honor God generously. Hauwezi sema unamheshimu Mungu na bado unapiga kazi ya Mungu. Hauwezi sema unamheshimu Mungu na unapiga kazi ya Mungu kuendelea. Unapiga wengine wasitoe. Can I hear amen? Giving our lives and giving our resources to God's work ni njia moja ya kuheshimu Mungu. Kama unataka kibali cha Bwana kiwe juu yako, heshimu kazi ya Mungu. Nimesema heshimu kazi ya Mungu. Giving and honoring God with our substance open doors of blessing. Can I hear amen? Kumpea Mungu heshima na kumpea Mungu pesa Katika maisha yetu inafungua mlango wa baraka. Kwa hivyo inafungua kibali. Now, if we want to walk with the favor of God in our lives, we must God honor God generously. Usiwe umereserve kitu, unampenda Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mawazo yako yote, kwa pesa zako zote. Sema amen. Haleluya. Hebu tupige Yesu makofi mazuri, kwa sababu tunasema Mungu tunataka kibali, lakini Mungu akiangalia njia zako, tabia zako, mienendo yako, kutoa kwako, kukaa kwako, anafunga mifereji ya kibali. Siseme amen. Sema amen. Honor God generously. If you want to walk in divine favor, you must be righteous. You must be holy. You must be faithful in little things. Amen. And then you must honor God generously. Can I hear amen? Jambo lingine ni mambo mengi ambayo tunaweza ongea about honoring God, na hiyo sasa inaongea kuhusu matoleo, matoleo ya pesa, matoleo ya maisha, matoleo ya miili yetu, matoleo ya akili, matoleo ya nguvu zetu kwa kazi zake. Everybody deserve favor. Amen. Kila mtu angesema Mungu nipe kibali mbele ya watu na mbele ya Mungu, lakini do you qualify for favor? Kwa sababu kuna wengine wanapewa kibali wanyanyasa watu. Can I hear amen? Wengine wanapewa kibali wakanyagia watu, wengine wanapewa kibali mambo yao ikuwe mbaya. Can I get a better amen? Kwa sababu Mungu anaangalia the motive, kwa nini upewe hiyo kibali? Amen. Wengine wanakanyagia wengine chini because of favor. And that's why Biblia imesema Mungu anachukia wenye kiburi. Wenye kiburi hawatapata kibali. Kiburi na kibali hazipelekani, na kila mtu Mungu hufanya anakushusha chini, anaanza kukuinua polepole sasa. Amen. Mungu unajua ana uwezo wa kukurudisha class one, aanzane na wewe hapo, ukuje ukuje ukuje, kama vile katoto kanaambiwa kanafundishwa kutembea, unarudi nyuma unakashika, kana ile amen. Unakaambia kuja dadi, kuja dadi, kuja mama, kuja mama, kakienda kuanguka unakashika. Kuna watu watarudishwa class one, aanze kutembea na Mungu, kwa sababu God opposes the proud but he gives grace to the humble. Can I hear amen? The qualification number one ya kupata kibali ni kunyenyekea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo lingine, walk in wisdom and good character. Tembea katika hekima na tabia nzuri. Tuseme amen. Walk in wisdom. Tembea kwenye hekima. Hii maisha inataka hekima. The way you handle people, the way you walk, the way you interact with people. You must walk in wisdom. Can I hear amen? You want to attract the favor of God. Unataka kibali cha Mungu, lazima ukuwe mtu mwenye hekima. Sema amen. Hekima, hekima hainunuliwi, hekima haitoki kwa kitabu, hekima inatoka kwa Mungu. Na James anasema asiye na hekima aitisha kutoka kwa Mungu. The way you handle people inaweza sema wewe ni nani na unaishi aje. Praise the name of the Lord. Penye unaongelesha watu, unajua kupata kibali mbele ya Mungu na watu inahitajika hekima. Sema amen. Sema amen. Penye unaongea. Siku moja nikifanya undergraduate pale Buruburu, kuna mwalimu alinifundisha one course inaitwa how to speak in public, kuongea mbele ya umati. Can I hear amen?
Kuongea mbele ya watu. Kuna venye unaweza ongea mbele ya mtu maisha yako iharibike ama ikuwe sawa. Is it true? Unaweza ongea mbele ya your boss upate promotion right away ama upate demotion. Character, can I hear amen? Tabia zako, mienendo yako, kuongea kwako, hekima yako itafuta kibali kutoka kwa Mungu. Siseme amen. The way you talk with people, the way you talk with your leaders, the way you talk to your pastor can attract the favor of God. Can I hear amen? Kwa sababu kuna watu hawajui kuongea, their character is not good. Na siku moja nikasema, hata kama masaa imeisha, kulikuwa na interview siku moja, na watu wakaitwa interview, waende wakafanyiwe interview wapate kazi. Na interview ilikuwa katika compound ya nyumba fulani ya ofisi ilikuwa ndani. Kutoka kwa gate kulikuwa na kabarabara ilikuwa stretch kubwa kabla ufike kwa ofisi, lakini intentionally the manager ama CEO akaweka deliberate, nataka kutest character ya watu wale wanataka kazi. Kutoka kwa gate akaweka slasher hapo, maji ikawa inamwagika hapo kwa gate, stima ikakuwa imeakishwa na ni mchana. Kwenda mbele jembe, kwenda mbele panga, kwenda mbele ikawa imewekwa tu forward, lakini intention yake ilikuwa inataka kumeasure the character ya watu wale wanakuja kufanya interview. Yeye hakuwa na haja ya makaratasi, alikuwa na haja na character. Can you say character? Character can take you to high levels of favor in your life. Mtu wa kwanza akakuja na makaratasi na mamasta zake na PhD amebeba file. Na unajua mtu akisoma anaweza kuwa tempted kuinama, kuinamisha shingo moja hivi. Maprofesa wengi wanainama kwa sababu ya uzito wa masomo. Uzito wa masomo inaingia akili mpaka inainua mabega. Haleluya, haleluya! Lakini vizuri kunyenyekea. Anaye hata kama umesoma nyenyekea. So akakuja akaenda straight, akaambia, oh, umekaribia, karibu. Wa pili akaingia, karibu. Watatu akaingia, karibu. Wanne, watano, I think ilikuwa kama wa 10, wote wanaingia katika interview. Lakini wa mwisho alipoingia kwa gate, hata kama alikuwa na makaratasi, akapata maji inamwagika, akazima. Akapata siasa iko kwa barabara, akaondoa, akaiweka kando. Akaendaenda akapata jembe, akaichukua, na hii inaweza gonga mtu. Akaenda akaenda, alipofika kwa ofisi alipigwa makofi, akaambiwa interview imeisha, you qualify for this job. Wengine wote wakashangaa, na makaratasi yetu na PhD hapana. I was looking for wisdom and character. Can I get amen? Kuna mahali unaweza enda, si masomo itakuingiza, hekima na tabia. Semeni hekima na tabia inaweza futa kibali kwa Mungu katika maisha yako. So if you want to walk in divine favor, you must walk in wisdom and godly character. Tabia zako, mienendo yako. Amen. Who do people say you are? Na hiyo it was a concern of Jesus. Aliuliza watu, watu wanasemanga mimi ni nani huko? He was mindful of his reputation. Amen. Na unajua vile watu wanasemanga kukuhusu hawakosei. Halo, halo, vile pastor anasema kukuhusu hakosei sana. Vile neighbors wanasema kukuhusu hawakosei. Hiyo haina amen.
From the truth. Walk in wisdom and good character if you want to win favor of God. Can I hear amen? Tunataka kibali, lakini lazima all those things tumeandika hapo. Walk in divine favor, walk in righteousness. Humility attracts God's favor. Be faithful in little things. Honor God generously. Walk in wisdom and good character. Bwana alibariki neno lake. Ningetamani kila mmoja atembee katika kiwango hiki cha neema kubwa ya Mungu, lakini these are the qualifications. God will bless the righteous with favor. Atabariki mwenye haki na kibali, na mwenye haki ni mtu ambaye ako right with God, anatenda matendo ya haki, anafanya hayo mambo yote na mengine ambayo tutakuja kuongea kama Mungu atatupa nafasi. This is a month of favor. Tusimame katika jina la Yesu. It is our month of favor. We are praying